Hayawi hayawi sasa imekuwa leo tena katika update za Crown Media. Alchama ndo hapa nipo na nyuma kamera yuko mwanangu Imanjiro. Niko na Vanillah leo, lakini kuna story kubwa ambayo ina happen leo katika mitandao ya kijamii. Vanillah, nimeona gari aina ya Subaru. Kitu gani kiko nyuma ya Subaru?
Kitu kiko nyuma ya Subaru kwa maana gani?
Hauna miaka 4, hauna miaka 5 kwenye lebo ya Kings Music, lakini pia kupata gari hii inayotupa tafsiri ya kwamba unachokifanya kikubwa kwenye Kings ndio kimeleta matunda haya, ama ni mzigo, kwa sababu hata shows hatujakuona kwenye matamasha makubwa au labda maposters zile tours na nini.
Kabisa.
Kipi kipo nyuma ya Subaru?
Kilichopo nyuma ya Subaru ni muziki. Nachoshukuru tu ni kwamba unajua, msanii kuwa Kings ni record label kubwa. Umefunguliwa dunia ya kuweza kusikika na kuweza kuuza mziki wako kwenye fan base kubwa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa huko nyuma Vanillah. Kwa hiyo huu ni muziki, digital platform, na sio lazima kwamba uchukue pesa hiyo mara moja ukanunue gari. Uzuri siku hizi unaweza kulipia gari mdogo mdogo. Kwa hiyo hata kama ni mwaka mzima, lakini najua kabisa huu mwaka ukiisha naweza kuja kumiliki hii gari. Na ni digital platform zinalipa, alafu pia kama msanii kuna vitu vingi unafanya, kuna kuandika, kuna kufanyaje. Kwa hiyo ni vitu ni vingi, lakini ni muziki. Yeah.
Miongoni mwa sifa bora ambayo ilimfanya Vanillah afike Kings kwa King ni baada ya kuhusishwa katika utunzi wa nyimbo ya Utu.
Oh yeah.
Lakini pia mtaa na stories zinasema kwamba Vanillah kupewa gari ni kwa sababu amehusika katika 80% za uandishi katika EP ya Starter ambayo inazinduliwa hivi karibuni. Mimi nataka jibu lako Vanillah.
Hamna.
Subaru ni sehemu ya asante?
Hapana, hiyo Subaru ni malipo ya platform ya msanii Vanillah kidogo kidogo mpaka kuweza kununua hiyo gari. Kwa hiyo haihusiani kabisa na uandishi wa EP na kitu chochote ambacho watu wanasema. Yeah.
Binafsi sijawahi kuona kampuni kama Kings Music ama hata president mwenyewe akifanya show off hivyo vitu vyake. Wherever tanua hichi, tanua hichi, tanua hichi.
Yeah.
Kuna wasanii wengi, kuna Keituga, kuna Abdukiba, kuna Tommy Flavour, lakini Vanillah amepewa gari na tumeliona.
Oh yeah.
Kwa nini Vanillah amepewa gari na tumeliona, na kwa nini limeamua kuonekana?
Kwanza ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikuwa nakitaka kiende hivyo. Nilitaka tu mimi pia nifanye mambo yangu kimya kimya yaende hivyo. Lakini hichi ambacho kimetokea hapa, mimi mwenyewe ni kitu ambacho sikuwa nimekipanga na sikuwa nimehitaji iwe hivyo ambavyo hawa wameniletea hiyo gari. Yeah.
Ili huwa lazima nimuuze mtu yoyote ule. Nitaingia katika YouTube yako, alafu katika idadi ya nyimbo zako zile ambazo ziko pale, nataka nifute nyimbo zote, alafu kuna ngoma niiache.
Ufute nyimbo zote?
Zote, niache ngoma moja tu.
Futa zote niachie unanistiri.
Kwa nini unanistiri?
Kwa sababu ni wimbo ambao unaongea vitu vingi sana. Ni wimbo ambao anaweza kusikiliza mtoto, anaweza akasikiliza mkubwa, anaweza akasikiliza mzee, unaweza kuupiga sehemu yoyote na ukatai. Yeah.
Kwenye ngoma yako moja unasema yeye awe Amina afu wewe uwe Ali. Mimi sijui ulikuwa unamaanisha nini, lakini wewe kitu gani ambacho umekiona kati ya Ali na Amina?
Unajua hakuna kitu kigumu kama kuwa star alafu ukawa na mahusiano mpaka ukaja kuwa na mke na hujawahi hata siku moja kushuhudia mambo ya mitandaoni, anasema sijui mara sijui mke wa Ali kafanya hivi, sijui mara Ali kafanya hivi, sijui yani ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana. Haina maana kwamba binadamu wanaweza wakaishi miaka yote hawagombani hawakuaruzani. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini the way ambavyo vitu vinaenda, mambo ambavyo wanahandle katika hayo mahusiano ni kitu ambacho unawishi iwe hivi, kwa sababu mimi pia niko katika safari hiyo hiyo ya kuwa mtu maarufu, watu kujua, wanataka kujua mahusiano yako, wanataka kujua umekula nini leo, wanataka kujua umeenda wapi, sijui kama mkigombana wajue pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijaruhusiwa katika haya mahusiano. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeona yo noma.
Kuna watu wanasema wewe kunywa tu supu afu nyama ziko chini. Sasa hivi tumefika kwenye nyama Vanillah, tumeshaanza kumiliki gari. Niambie, una ndoto yote ya kudate na mtu maarufu? Aidha ni msanii ya mtu yoyote maarufu?
Kwanza kwenye nyama sijafika.
Kweli?
Kwenye nyama sijafika bado.
Lakini swala la kudate na mtu maarufu ni kitu ambacho mimi siwezi kukipanga kwa sababu yale ni mapenzi. Lazima nimpende mtu, nikishampenda mtu na yeye akanipenda pia, kwa sababu inawezekana ukampenda mtu lakini yeye hakuelewi, anaona shamba boy huyu wa nini. Kwa ikitokea basi kitu ambacho pekee natamani pia kukionyesha ni mahusiano. Natamani kumpata mtu ambaye nitakuwa naye sasa huru kupostiana kunini. Unaweza ukampata mtu ambaye pengine hapendi kupostiana, lakini inshallah na wish pia kuweka vitu vyangu kwa mashabiki zangu ambao wananifuatilia wamuone kama ni huyu shemeji yenu. Mkikutana naye huko bwana, hata kama akidondoka msaidieni kama mnamsaidia Vanillah.
Okay, mipango what next sasa baada ya Subaru, kitu gani kitafuata?
Nadhani kitu kikubwa au main ambayo anaifanya Vanillah, mission kubwa ni kufanya muziki tu, kuendelea kufanya muziki, kuendelea kudeliver, kuendelea kufanya vile ambavyo mashabiki zake wamekuwa wakimpokea na wamempokea kwa ajili ya muziki. Kwa hiyo tunaendelea kuachia magoma. Na niwaambie tu mgoma linalofuata ni kali sana.
Oi, watu wangu wa Mwanza, niko na Vanillah Maneno nawakilisha vyema kabisa hapa, lakini pia tukumbuke kwamba msanii wetu Vanillah tayari anamiliki Subaru sasa hivi na leo tumelizindua hapa hapa Crown Media.
Wewe si msomaji?
Mimi na Alchama, nyuma ya kamera yuko mwanangu wa damu.
Crown.